Mbona simuoni mzee wa parapanda lile Dubwasha?
Na hiyo ndo siri ya mitandao. Yaani ni vitu ambavyo vimefanyiwa mahesabu. Unajua mpaka watu wanaanzisha hii mitandao ya kijamii, sijui Instagram, sijui Facebook, sijui YouTube, sijui kitu gani. Walishatengeneza strategy zao namna ya kukamata akili za watu kupitia vitu vidogo sana kwenye mitandao ya kijamii.
Na hapa pia niseme nafikiri niwatake radhi pia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba.
Kwa nini?
Nafikiri wakati fulani nikiwa hapa niliwahi kuelezea concern yangu na nikaeleza uhalisia kwamba kabla ilikuwa kabla, nikasema kwamba mimi ninachokiona naona kabisa Young Africans wanaitaka bato ya Simba mtandaoni, wanaitaka, ila Simba wamechagua kuwa smart, wamerudi nyuma, wanawaacha watambulishe watu wa. Niliwahi kuzungumza nikiwa hapa, of which it was very true, na unaweza kuona kwenye kile ambacho kinatokea, utaona baada ya majuzi tu Simba kutoa taarifa kwamba wanatangaza, Young Africans na wenyewe wakaweka taarifa yao. Nakumbuka walivyotangaza na wenyewe wakatangaza.
Naam, nakumbuka
Baadaye ilivyokuja tena Simba wakaweka kitu kingine na wenyewe wakaweka tena. Kwa hiyo walikuwa wanaitaka hiyo bato inaonekana, lakini the part which I was wrong, yani mahala ambako mimi sikuwa sahihi ni kuamini kwamba pengine Yanga wanaweza wakawazidi Simba kwa sababu sasa hivi Yanga wanajiamini sana. Yanga wanafanya vizuri, kwa hiyo mashabiki wake, watu wake wana confidence ya hali ya juu.
kilichotokea.
Lakini kilichotokea, mnyama anatamba tu huko porini, pamoja na kwamba yani
Watu mtu anapigwa uppercut. Inapigwa kwa hivi.
Mtu kalamba vumbi.
yani ndo ile anakwambia mimi nifunge mkono mmoja afu alete.